Mara baada ya kusambaa kwa taarifa ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Gulam Abbas Dewji kujiuzulu katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu hiyo, basi Mpenja TV tumepata nafasi ya kuzungumza na Salim Abdallah maarufu kama Try Again katika klabu hiyo ya Simba ambaye anatoja kushika nafasi ya Mo Dewji. Karibu kuwasikiliza mahojiano yetu na yeye.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niseme tu kwamba jukumu ni kubwa, jukumu ni zito, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano kutoka kwenye bodi ya Simba, management ya Simba, wapenzi na washabiki wa klabu, jukumu hilo tunaweza tukalitekeleza kwa pamoja ikiwa tutakuwa bado kitu kimoja na kuhakikisha kwamba tunasapotiana kuweza kutimiza majukumu ambayo tumepewa haya mapya. Mimi naamini klabu ya Simba ina jukumu kubwa mawili. Moja ni kuhakikisha inachukua ubingwa wa Tanzania, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunakwenda nusu fainali ya klabu bingwa kama sio fainali. Hayo ndio majukumu mawili main target ya klabu ya Simba kwa mwaka huu, na jukumu hilo tunaweza kulitekeleza vizuri na kwa ufasaha na ufasihi mkubwa ikiwa tutashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafika malengo hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo na timu tunayo ambayo inaweza kufikisha kule. Kitu kikubwa ni ushirikiano na umoja. Kwanza nitoe hofu wananchi na wanasimba kwa ujumla na wapenda michezo wote kwamba Mo yupo, ni kwa vile tu ana majukumu mengi ya nje ya nchi kwa muda mwingi. Kwa hivyo anadhani na bodi ilidhani kwamba inahitaji mtu ambaye full time yupo anaweza kusaidia klabu katika activities zake za day to day. Kwa hiyo Mo yupo na ataendelea kuwepo, yeye ni mwekezaji anaendelea kusupport, na nadhani yeye pia aliona kwamba anahitaji mtu sahihi ambaye anaweza kufanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo labda inawezekana alinitengeneza mimi kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba anapokuja kuniamini basi naweza kutekeleza jukumu hilo. Pengine aona labda nimeshafikia wakati huo wa kuweza kusimamia jambo hilo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri kwa pamoja tunaweza tukaifikisha klabu yetu kule tunapofikiria tunataka kufika. Kwa hivyo niwatoe hofu wana Simba wote kwa ujumla kwamba Simba itaendelea kuwa imara, itaendelea kuwa machampion katika Afrika Mashariki na kama sio Afrika nzima. Siri ya mafanikio ya taasisi yoyote kwanza ni nidhamu na weledi. Kama tutashindwa kusimamia nidhamu na weledi, basi hatuwezi kupata mafanikio yoyote. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kwenda kusimamia mifumo sahihi ambayo ina nguvu na inasimamika na kuhakikisha kwamba klabu inakuwa corporate company ambayo inafanya kazi zake kwa kutumia misingi sahihi kama taasisi. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba Simba inaenda kuwa klabu yenye nidhamu ya hali ya juu na misingi imara na sahihi, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Kama hatuwezi kusimamia nidhamu na ueledi, hatuwezi kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza kama sisi viongozi ni kwenda kusimamia hilo. Nidhamu nikimaanisha nidhamu ya fedha, nidhamu ya kazi, nidhamu ya kila eneo, kuhakikisha kwamba CEO na timu yake wanafanya kazi kwa kutumia taratibu iliyopo, technical bench na timu yake wanafanya kazi kutokana na taratibu zilizopo, na sisi bodi tunakutana kulingana na taratibu za vikao vyetu na maelekezo yote yanayotoka kwenye bodi, basi kuhakikisha kwamba kule chini anafanyia kazi. Ile supply chain inatoka kule juu mpaka chini, kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda sawasawa. Bila hivyo hatuwezi kufanikiwa. Hii ni taasisi, haiwezekani kwamba kila mtu anasema la kwake, anaingiza la kwake au analegalega, haiwezekani. Lazima tuwe na timu imara ya kufanya kazi ili tuweze kufanikiwa. Mimi nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana kwa nafasi yako hiyo ya kuzungumza nami.